So final kabisa Tetema Remix imetoka na hii imekuwa ni kama mziki tunaendelea kuvuka boda sana. Rayvanny ndani mwaka 2019 amekuwa ni msanii ambaye hajipi gap kabisa katika kazi zake za kimziki. Tumeona ngoma zake zimekuwa ni straightforward, ngoma zake zimekuwa ni ngoma kali sana na ngoma zake zote zimeendelea kupendwa sana. Tangia aanze kutoa Tetema alijipa break ndogo sana katika game lake la kimziki. Vikati amepita na Chuchumaa, amepita na Gimme That, amepita na nyimbo ambayo amemshirikisha Fino, lakini vile amepita na ngoma ambazo amezifanyia hata vila video. Nazungumzia ngoma Naogopa, lakini akapita tena na ngoma ya I Love You, na pia ametuambia kuna msimu wa Flowers ambao umekuwa na ngoma nyingi sana. So hivi ndivyo ambavyo kama msanii inabidi ajikoki kila wakati awe na ngoma kali na kila wakati awe anaingiza mavoko mengi zaidi na mziki wake pia unakuwa ukiendelea kufanya vizuri sana. Ngoma hii ya Tetema Remix ambayo imeonekana kuto kupewa promo kubwa sana, lakini mwisho siku inaonekana kama ni vita mpya kabisa ambayo imekuja kutangazwa mjini, na hii inakuja kupambana na ile kushoto kulia ya msanii Harmonize ambaye sasa hivi ni msanii ambaye hayuko tena kupitia record label yake hiyo ya WCB. So huku Rayvanny ameamua kudondosha jiwe lake ambalo linafahamika kama Tetema Remix, na tufahamu kabisa nyimbo ya Tetema ilivyotoka ilikuwa ni gumzo kubwa sana. Hii ni nyimbo ambayo ndani ya mwaka 2019 inaweza ikawa ni best song of the year kwa sababu tu kile kitu ambacho kimeonekana kupitia ngoma hiyo ya Tetema. Impact ya ngoma ya Tetema imeendelea kutembea kuanzia January mpaka sasa hivi, imekuwa ni ngoma ambayo inaendelea kupendwa sana, kama vile ni ngoma ambayo imeonekana kuwa na mafanikio makubwa sana na kuwapa watu wengi sana nafasi ya kuweza kutambulika ndani na nje Bongo Tanzania. So ikiwa sasa hivi Rayvanny amekuwa akishikilia nafasi ya kwanza, ameendelea kutamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi amekuwa akitamba na ngoma yake hiyo Naogopa, hapa ni ngoma tu ya kimapenzi kama mtu ameumizwa. Na next time pia ameamua kuwashushia tena Tetema Remix ambayo imekuwa ikishirikisha vichwa vikali zaidi kutoka hapa barani Afrika. Kumzingatia Patoranking, then nakuja Z Lanton, lakini vile na Diamond Platnumz. Hivi ni vichwa vikali sana ambavyo kiujumla vimeunganishwa kwenye ngoma moja, na hii ikiwa ni ngoma ambayo tayari tunafahamu ilishawahi kutenda makubwa mengi sana ndani na nje ya Bongo Tanzania. Kama ukufahamu tu, ngoma hii ya Tetema ilimpa fursa pia msanii huyu Rayvanny kuweza kuvuka boda na kushirikiana na wasanii mbalimbali ambao hawapatikani kabisa ndani ya bara hili la Afrika. Ngoma ya Tetema ilimpa nafasi yeye kuweza kushiriki ngoma pamoja na Nora Fatehi ambaye ilifahamika kama ngoma ya Pepeta. Na maajabu ya ngoma hiyo ya Pepeta kila mtu anafahamu ni ngoma ambayo ilitenda maajabu makubwa sana kupitia East Africa, baada ya kuwa ni ngoma ambayo ilikuwa na viewers wengi sana kwa masaa 6 tu. So unaona kabisa Rayvanny amekuwa ni mmoja wa wasanii ambaye anaendelea kuwa ni kama upcoming biggest star kutoka hapa barani Afrika. Huenda ndani ya collabo WCB baada ya Diamond Platnumz, basi Rayvanny pia atakuwa ndo msanii ambaye pia atakuwa anakimbilia mziki wake kuusambaza kabisa nje ya Tanzania, lakini vile nje ya bara hili la Afrika. Rayvanny amekuwa mara nyingi sana anafanya collab na wasanii wa nje, yani wasanii ambao wamekuwa hawapatikani Tanzania. Lakini vile vile wasanii hao ambao amekuwa akiwashirikisha wengi wamekuwa ni wasanii ambao wamekuwa patikana Western Africa, yani anazungumzia Nigeria. Mmoja wa wasanii ni Fino, lakini vile this time amemshirikisha Patoranking. So tunaonekana kabisa ukaribu wa Rayvanny pamoja na wasanii ambao wamekuwa wakipatikana Western Africa umekuwa ni mkubwa sana. Lakini tayari alishatusanua sasa hivi muziki wake unakuwa unaendelea kuvuka boda. Basi very soon baada ile collab yake aliyofanya na Jason Derulo, basi kutakuwa na collab nyingi zaidi ambazo zinaweza zikafuatia kati ya Rayvanny pamoja na wasanii wengine. Mwaka 2019 umekuwa ni mwaka ambao wasanii wa WCB wameendelea kutia kasi kubwa sana ya muziki. Kila mmoja amekuwa anajua wapi pa kushikilia na kuendelea kutoa muziki mkali. So nafasi hii kwa Rayvanny ndani mwaka 2019 ameanza na Tetema, lakini mwisho siku pia ameamua kumalizia na Tetema na kuwa ni kama song of the year ambayo ameamua kufungia mwaka na kuanzia mwaka huu wa 2019. Matarajio baada ya remix hii ya ngoma ya Tetema inaweza karesult vitu vikubwa sana ndani ya mwaka 2020, labda ujio mkubwa zaidi wa ngoma ya msanii huyu Rayvanny, akiwa sasa hivi Bongo Tanzania ndio msanii ambaye aliweza kutikisa sana kwa mwaka huu 2019. Kuna kipindi Rayvanny aliweza kumkalisha kabisa bosi wake Diamond Platnumz kwa kuweza kuwa on trend, lakini vile kwa kuweza kuwa na tuzo nyingi sana ambazo alikuwa anawania kutokana tu na ngoma yake hiyo ya Tetema. Licha jina la Diamond Platnumz kuendelea kusikika kupitia ngoma hiyo ya Tetema, bado Rayvanny alishika nafasi ya kwanza na kuwa na heshima kubwa sana na kuweza kuipeperusha bendera yetu hapa Tanzania kutokana na ngoma yake ama soundtrack kubwa sana ambayo ilisikika kwenye ngoma hiyo ya Tetema.
Ngoma Tetema ambayo imepitia chini ya mikono ya producer S2Kizzy ambayo ilikuwa ni rasmi kabisa, lakini vile vile remix hii ambayo pia imeonekana kupitia chini ya producer huyo huyo S2Kizzy. So imeaminika sasa hivi Rayvanny ameamua kustick sana na S2Kizzy na amempa heshima kubwa sana baada ya kumpa national anthem ambayo imekuwa ikiimbwa hadi na watoto. Ngoma hii ya Tetema inafahamika baada tu kutoka ngoma hiyo, ilikuwa ni moja ya ngoma ambayo kila mmoja alikubali. Na Rayvanny kama umeshawahi kumzingatia, ni msanii ambaye sio watoto, sio vijana, sio wazee wamekuwa wakimkubali kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Amekuwa anajua sana jinsi gani ya kuweza kupita na mziki wake, na mwisho wa siku kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kimekuwa ni kitu ambacho kinapendwa zaidi. So this time baada ya kutangaza hit song lake ama kurudisha tena ule mziki wake ambao aliufanya kwa mara ya kwanza na kuwa ni remix, imekuwa ni tisho kubwa sana kwa wale wote ambao this time pia wamekuwa wakitoa nyimbo, na watu wengi sasa hivi wamekuwa na wasiwasi huenda kushoto kulia ya msanii Harmonize ambaye alikuwa anasubiria paka WCB Diamond Platnumz atondoshe goma lake, then na yeye pia apate fursa ya kutoa la kwake. Inaweza kabisa pia ikazima, kwa sababu tayari Diamond ametoa ngoma yake ya sound, lakini this time tumeona imekuja kushoto kulia ya Harmonize, na Rayvanny pia ameamua kudondosha lile jiwe lake ambalo liliwazimaga wale wote alipoitoa mwanzoni kabisa mwaka huu 2019, akiwa amepita na best producer wake S2Kizzy, lakini vile na best video director wake huyo huyo director Kenny, ambaye ameendelea kuonekana ni ngoma ambayo imeshika kila sehemu na kuendelea kukamata ndani na nje ya Bongo Tanzania. Lakini vile Rayvanny akaamua kuonyesha ujio ngoma yake hiyo wa aliyoifanya, nazungumzia Tetema Remix, ilivyokuwa inaendelea kuonekana kupendwa zaidi. Imekuwa inaendelea kushika nafasi mbalimbali ndani na nje ya Bongo Tanzania, ikiwa inaendelea kuongoza kwenye chart, lakini vile akaendelea kuonyesha hata ngoma yake ya Tetema ya kwanza kabisa ambayo imekuwa ni ngoma ambayo imeendelea kushika chart kubwa sana. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram pia alipost picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana perform ngoma hiyo ya Tetema juzi tu, ambayo alikuwa kwenye show yake ambayo ilikuwa inafanyika Sierra Leone. Na kama ulikuwa mmoja wa watu ambao ulipata bahati ya kuangalia show hiyo Diamond aliyoidondosha, basi baada ya ngoma Tetema, ni kweli utaamini ni ngoma Tetema alikuwa ni national anthem ndani ya Tanzania, lakini vile nje ya Tanzania. So watu walijumuika kwa wingi sana kutokana tu na ngoma hiyo ya Tetema, na ilikuwa ni wazi kabisa Diamond hajawahi kumshirikisha msanii yoyote wala hajawahi kushirikishwa na msanii yoyote ambaye mwisho siku akapata mafanikio makubwa kama haya. Rayvanny amekuwa ni msanii pekee baada ya Harmonize ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya Kwangwaru. So Rayvanny ni msanii wa pili ambaye kwa nafasi yake baada ya kumtumia Simba ngoma yake ilionekana kufanya vizuri zaidi, na hatimaye jina lake pia ukiachilia mbali brand ya WCB imekuwa ni jina kubwa sana ndani na nje ya Tanzania na kuendelea kumfanya kuwa ni msanii ambaye ni bora zaidi kitanzania, lakini vile kitaifa zaidi. Kusofa kabisa Rayvanny ameamua kudondoshia national anthem yake ambayo ni remix ambayo ameifanya kati ya yeye Diamond Platnumz, Lanton, lakini vile na Patoranking all the way kutoka Nigeria. So boom yote imeshaanza kutoka na yote kabisa yamekuwa ikipatikana kupitia mitandao ya YouTube. So rasmi kabisa sasa hivi mziki umeendelea kuwa na mashindano makubwa sana. Ukitazama huku kushoto kulia, huku nakuja sound ya Diamond, lakini mwisho siku katikati inaendelea kusound kinoma noma ngoma Tetema all the way kutoka kwa Vanny Boy. So subscribe kupitia YouTube channel yako Planta Media na uhakikishe unakuwa wa kwanza kabisa kuendelea kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea. Shout out. The best song of the year, ambao unaweza kusema nyimbo ambayo ndani ya mwaka 2019 ilichangia mafanikio makubwa sana ama mapato makubwa sana kimziki kutoka hapa Tanzania. Hii ni nyimbo ambayo inafahamika kama Tetema all the way kutoka WCB, ikiwa ni msanii Rayvanny akiwa amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Ngoma hii ilitoka mapema kabisa mwaka 2019, ilikuwa ni ngoma kali na ilikuwa chini ya producer S2Kizzy na video ilikuwa ni director Kane chini ya Zoom Production. Ngoma hiyo pia ambayo iliwafanya wasanii wengi sana ama watu wengi ambao waliweza kushiriki kuingia kwenye nominees ama kuweza kunyakua tuzo ni ngoma Tetema. Iliweza kumpa nafasi S2Kizzy kwa mara kwanza kabisa kuingia kwenye tuzo za Afrima Awards katika kipengele cha Best Producer of the Year kupitia ngoma ya Tetema, lakini vile vile ilikuwa ni ngoma ambayo imeleta gumzo kubwa sana na kuleta heshima hapa Tanzania kwa kumpa Director Kane Best Video Director kutoka hapa Afrika kupitia ngoma hiyo ya Tetema. This time around tunafahamu Rayvanny alikuja tena na remix ya ngoma ya Tetema. Alishatoa remix kadhaa ngoma Tetema baada ya kuona ngoma hiyo kuwa na ukubwa mkubwa sana. Ni ngoma ambayo ilitoka mapema sana 2019 Lakini mpaka sasa hivi ambapo inakaribia kabisa mwaka kuisha, ni ngoma ambayo imeonekana kuendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje Bongo Tanzania. So rasmi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram wa msanii Rayvanny kutoka WCB ameamua kuwasanua watu na kwamba lile remix ambayo lilifanya kati yake yeye Patrick King, Diamond Platnumz, Zed Ranton, lakini vile vile imekuwa ni ngoma ambayo ipo live kabisa, yani ni ngoma ambayo kichupa chake sasa hivi kimekuwa tayari. Ngoma hii ya Tetema Remix haikuwa kwenye zile list ya ngoma ambazo msanii Rayvanny aliweka wazi kuzitoa ndani ya mwaka 2019. Yaani zile ngoma ambazo alizisemea kama litakuwa ni ngoma ambazo zitapatikana kwenye msimu huu wa Flowers. Msimu huu wa Flowers Rayvanny alishawekaga list ya ngoma, na moja ngoma ilikuwa ni ngoma ya I Love You. Ngoma hiyo imeonekana kufanya vizuri sana na ikawa ni ngoma ambayo imeendelea kutrend. Lakini amekuwa ni mwanamuziki ambaye kila siku anakuja na kitu kipya. Baada ya hiyo ngoma alitoa ngoma ya Naogopa. Ngoma hiyo imeonekana kutrend sana na mpaka sasa hivi ngoma hiyo imekuwa ni nafasi ya kwanza kupitia mtandao wa YouTube. Kwa hiyo so far Rayvanny ameendelea kuwa ni msanii ambaye ameshikilia sana nafasi ya kwanza na kuendelea kuwakalisha wasanii wengine. So ngoma hiyo ya Tetema Remix ambayo imeonekana ni ngoma kali sana kutokana na vile watu ambavyo walikuwa wameipokea ngoma na kuikubali ngoma sana, mshikaji akaamua kuingia tena studio na kurekodi na wasanii mbalimbali ambao nimekutajia. Kuna Zelanton, lakini Paturaki na mtu mzima Diamond Platnumz pia akaweza kusikika kwa mara pili kwenye remix ya ngoma ya Tetema. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameposti kipande cha ngoma yake hiyo ya Tetema Remix na kuandika, "Yo, I told you I wanna make you guys happy this time." Akaandika hashtag Tetema Remix, hashtag Vanny Boy featuring hao watu ambao nimekutajia tayari ambao wameweza kushirikisha kwenye ngoma hiyo. Na ukija kwenye swala zima la ngoma hiyo, director bado ni director Kane na kama producer bado ni producer yule yule S2K. So unaona kabisa ngoma hii imeonekana kuendelea kupendwa sana, ama kuwa ni ngoma ambayo pia imeingia on trending mtaani, na hatimaye kabisa itakuwa ni ngoma ambayo itakuja kufanya vizuri zaidi kulinganisha na ukubwa ambao ngoma Tetema ya mara ya kwanza kabisa ilivyoweza kupendwa na watu wengi.